Jambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi MorningTrumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya. Kwa hivi sasa niko na mwenzangu Sofia Kilumanga katika kuhakikisha basi asubuhi hii tunakupitisha vema kwa yale ambayo tumekuandalia, na kwa wakati huu ni wa mapitio ya magazeti na tunapitia dondoo zile za magazeti. Niko na mwenzangu hapa Sofia, vipi mambo yanakwendaje?
Safi jamani, mambo poa.
Ndio, naona mambo ni mchaka mchaka asubuhi hii.
Asubuhi bila mchaka mchaka mambo yanaendaje?
Sasa leo Ramadhani ya ngapi leo?
Si yanakwama yote.
Tuangazie.
Hivyo unahesabugi? Si unafikiri chungu 12 leo?
Leo 13 bwana, unaona mpaka unasahau bwana.
Kama mi sipendi kuhesabu kwanza.
Leo 13, lakini magazeti yaliyotufikia hapa studio mkononi na gazeti la Uhuru, Tanzania Daima, sauti ya watu, na hali kadhalika na gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na nina gazeti la Extra na lenyewe ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Sini. Okay, Sports Extra hilo. Mimi na gazeti Mwananchi na gazeti Habari Leo na gazeti Majira, Nipashe na katika michezo niko na gazeti Mwanaspoti.
Nianze na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Habari kubwa katika gazeti hili ni Makonda achafua hewa, atumia lugha chafu kuwashambulia wabunge CHADEMA, Zitto Msigwa wamtolea uvivu, wajibu mapigo. Watu 6 wafa ajalini Pwani. Walotumia milioni 22 wapewa siku 3 kuzirejesha. Mbunge wa CCM anaswa na nyara za serikali. Simanzi vilio, miti mingi yazikwa da. Vifo COVID-19 sasa kufanyiwa uchunguzi. Afungwa maisha kwa kubaka mtoto wa miaka 6. Habari hiyo ya masikitiko kabisa, mtu mzima. Dr.
Yaani mimi kusema kweli wananichefuaga majitu ya hivyo.
Mwakyembe TFF kuwa kama
Too much.
wamekuwa na mtindio wa akili?
Wala mimi naona kama sometimes kujichetua tu akili basi.
Kujichetua akili. Habari ambayo imemhuzunisha sana Sofia Kilumanga hiyo, afungwa miaka maisha kwa kubaka mtoto wa miaka 6. Hiyo ni haki yake kabisa? Haya, ukurasa wa mwisho ni Dr. Mwakyembe TFF pigeni hodi FIFA. ZFF yatoa angalizo fedha za corona. Boss Samatta full mchecheto EPL. Usajili Yanga kufuru. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu, ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Na gazeti Mwananchi ndo gazeti ambalo nafungua nalo dimba leo. Nasema Ndugai aichapa CHADEMA masharti mazito ni baada ya kuacha kuhudhuria vikao kwa madai ya kujiweka karantini siku 14. Ataka wote wapimwe korona wakirejea bungeni warudishe posho. Ukurasa wa 4 unasema hivyo. Na katika habari picha akionekana Spika Job Ndugai akizungumza jambo wakati akiongoza kikao cha bunge hapo jana Dodoma. Sakata la kumng'oa meya Ubungo laingia sura mpya. Sheikh Kilemile afariki dunia akumbukwa kwa mawaidha bora. Na mbunge mbaroni akidaiwa kukutwa na nyara za serikali. Habari hii ikiwa imejirudia tena Jamali katika gazeti hili. Wizara ya Ulinzi yasema mpakani shwari, yaomba trilioni 2 shilingi za Kitanzania bungeni. Ukurasa wa pili unasema hivyo. Na katika kurasa wa michezo anasema kocha anasema Sapong ndio tiba ufungaji Yanga. Sema ni mpambanaji akiwa uwanjani muda wote, ni mwenye uchu wa kufunga, anajua kujiweka katika nafasi na sifa nyingine za kiuchezaji. Maneno yake Eymael, kocha wa Yanga. Mwakingwe azungumza jambo kwa Morrison Lewis na Cotis asema hataki kina Messi wapewe ubingwa. Kwa nini gazeti la Mwananchi lina habari hizo kwa kina na muonekano uko hivyo ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Muonekano wa sura ya nyuma kurasa wa michezo.
Nikamate gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Habari kubwa ni spika atoa masharti magumu CHADEMA, awataka waliotangaza kukaa nje ya bunge kwa wiki 2 warudi bungeni haraka. Watakaogoma wiki 2 walizojipa zikisha watapokea hadi wapimwe korona. Hawatapokewa hadi wapimwe korona. Habari hii ilikuwepo kwenye habari zetu katika taarifa ya habari. Adai Mbowe anaendesha mambo kama kiranja wa sekondari, asema wabunge hao walishalipwa zaidi ya shilingi milioni 100 za posho.
Awataka wazirudishe, wakishindwa atawakabidhi kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Makanisa yatoa mwongozo mpya wa ibada. Msiba mzito huu, waombolezaji wakiwa wamebeba jeneza lenye mwili aliyekuwa mwanazuoni maarufu Sheikh Suleiman Kilemile wakati wa mazishi yaliyofanyika Tandika jijini Dar es Salaam. Sheikh Kilemile anafahamika ni mwadhiri mkuu wa shughuli za dini za Kiislamu, aliyekuwa akishiriki katika makongamano na kutoa elimu ya dini ambaye amefariki na amezikwa huko katika makaburi ya Tandika jijini Dar es Salaam. Ukurasa wa mwisho ni Cannavaro aweka rekodi ya kipekee Yanga. Ni ukurasa wa michezo. Resi ya wapashavu wasanii. Mwigulu arejesha matumaini Singida United. Habari hiyo iko ukurasa wa 23. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mtanzania Fikra Yakinifu, ikiwa na habari picha hapo ikionyesha waumini wa dini waumini na wakazi mbalimbali wa jiji la Dar es Salaam wakiwa wamejitokeza kwa ajili ya kusindikiza mwili wa aliyekuwa mwanazuoni maarufu Sheikh Kilemile. Na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, anasema janga la korona, hoja 6 za Magufuli zinazotikisa dunia, kurasa wa 18. Mbunge akutwa na silaha 16, risasi 536 katika kabati la nguo. Habari hiyo katika ukurasa wa 3. Hatua za udhibiti korona zaleta kasheshe Kenya, kurasa wa 21. Na Spika wa bunge anasema wabunge Chadema watarudisha posho, ukurasa wa 2. Vijana 20,143 wapata mafunzo JKT, nchi shwari kabisa. Na ukurasa wa mwisho ikiwa ni wa michezo, anasema bodi ya zihurumia klabu, makocha wafurahia kusudio la ligi kuanza, na Tyson Evander kupanda tena ulingoni, ukurasa wa 22 unasema hivyo. Harmonize amsikitikia Mavoko kwenye habari za burudani. Hili ni gazeti la Habari Leo na huu ni ukurasa wa michezo.
Ni kamati gazeti la Uhuru. Habari kubwa ni BAKWATA ya mlilia Sheikh Kilemile. Baraza Kuu la Uislamu BAKWATA Tanzania limesema kifo cha Sheikh Kilemile aliyekuwa mwenyekiti wa jopo la wanazuoni limepoteza mtu muhimu sana. Mbowe maji shingoni, gazeti la Uhuru limeandika hivyo. Idadi ya watu waliopona ugonjwa wa COVID-19 tangu ugundulike nchini Machi 16 mwaka huu, gazeti hili likionyesha hiyo idadi ya watu waliopona. Katika gazeti hili Mbowe maji shingoni, hoja nyepesi kuhusu korona za mumbua kweupe baada ya wabunge kibao ndani ya Chadema kusisitiza mgomo dhidi yake. Wasomi wananchi wamshangaa kwa kutaka jiji la Dar es Salaam lifanyiwe lockdown ili wananchi wake wasitoke kujitafutia riziki. Ndugai awataka waliogoma kurudisha posho. Mimea saba safi kujifukiza ni hii. Haya, ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, Shikalo amvalia njuga Matecha, kauli ya JPM ya koleza moto Tava. Mwaka ambao mchezaji huyu alitia saini mkataba wa miaka 2 Yanga. Na huu ndo muonekano wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima, ukurasa wa kwanza. Na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Majira, gazeti huru la kila siku. Spika awabana mbavu wabunge wa Chadema, awataka warejeshe shilingi milioni 110 walizolipwa, vinginevyo kuwapeleka kwa AG. Makonda atishia kuwakamata, Zitto acharuka. Ukurasa wa 4 una habari hiyo kwa kina. Habari hiyo imejirudia tena katika gazeti hili la Majira. Na mbunge CCM adaiwa kukamatwa na bunduki 10, kurasa wa 4 una habari hiyo kwa kina. Na CCM mara yapongeza wabunge Chadema waliobaki bungeni, kurasa wa 4. Katika habari picha ikionekana kamanda polisi mkoani Shinyanga ACP Debora Magiligimba akionyesha kwa waandishi wa habari jana hapo baadhi ya bunduki zilizokamatwa nazo nyumbani kwake mbunge wa jimbo la Kishapu mkoani Shinyanga Suleiman Masud Suleiman Nchambi. Wanasema hali ya usalama mipakani shwari, aliyekimbia kifungo anaswa Kutumikia miaka 30 jela. Waziri Ummy anasema tutahakikisha vifaa kinga tiba vina ubora, kurasa wa 5. Na mbaroni kwa kukutwa amebeba begani meno mawili ya tembo, kurasa wa 2. Kurasa wa michezo ukiwa anasema Simba rekodi lazima ivunjwe, wasubiri tamko kuanza shangwe za ubingwa. Na viongozi wapata kigugumizi kuzungumzia ombi la klabu. Kauli za Mourinho na ajira za makocha wetu, kurasa wa 20. Hili ni gazeti la Majira. Na dondoo za habari za michezo ziko katika ukurasa wa mwisho.
Na sasa nikamate gazeti la Bingwa Unalikosaje, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na habari kubwa ni Yanga yapata akili mpya kwa hesabu walizopiga Simba wajitafakari. Man City yakubali kumuuza Sane. Haya mambo ya ligi kuu Uingereza huko. Huku Simba ni balaa, kocha afichua siri za Mkude ajibu. Mastaa Baka kupimwa korona, Makambo amchokoza ajibu. Ukurasa wa mwisho gazeti hili anaondoka. Man City yakubali kumuuza Sane Bayern Munich. Haya, mastaa kupimwa korona Barcelona huko. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Nipashe mwanga wa jamii, mbunge CCM mbaroni kwa tuhuma ujangili. Polisi wadai kunasa chumbani kwake bunduki 16 na risasi 536, nyama inayodhaniwa ya wanyamapori kilo 35. Kurasa wa pili una habari hiyo. Ndugai aagiza wabunge watoro warejeshe posho. Makonda toa saa 24 wakamatwe Dar es Salaam. Kurasa wa pili na wa saba umeandika hivyo. Mbowe anasema wakaidi watavuna ukaidi wao, kurasa wa 3. Adaiwa kuua mama kwa panga kisa ugumu maisha, ukurasa wa 3 pia unasema hivyo. Tuende katika ukurasa wa michezo ukiwa unasema Yanga yaandaa mambo mazuri, lengo ni kuwa na kikosi tishio ambacho kitatoa dozi mfululizo katika msimu ujao. Bundesliga kurejea rasmi mwezi huu na Willian akaribia kusajiliwa Spurs, ukurasa wa 22. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii.
Na
huu ukurasa wa michezo.
Wakati huu tunakwenda haraka haraka ili kujiunga na wenzetu Dodoma. Nimalizie na gazeti hili la Extra, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Na mimi nitamaliza na gazeti Mwanaspoti.
Habari kubwa ni Sawa sawa. Yondani afichua usajili mpya Yanga. Ndemla awagawa mabosi Simba. Ajibu afunguka kutoka kikosini. Belgiji Yanga amtumia ujumbe Magufuli. CRB yaongeza nguvu mapambano dhidi ya corona. CAF yawapa Yanga mchongo wa maana. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, Aubameyang aonywa Arsenal. Haya.